Ya, unajua mimi zamani nilikuwa nasikia watu wanasema bora hata uzaliwe mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa Tanzania. Sasa ndio nimeona kuta Mtanzania ana makasiriko, yani anaweza akakuchukia kwa kitu hata hakijui, kisa tu kasikia maneno kwa mtu, oh, huyu jambazi, huyu muuaji, huyu kapanga ishu hivi hivi. Mnafahamu jeshi la polisi linavyofanya kazi? Mnafahamu vizuri ndugu zangu, hacheni miamko. Wenzenu tunapambana kujaza pasipoti kwenda kuangalia ulimwengu, eh? Mapasipoti yamejaa, eh? Mapasipoti, eh? Wenzenu huku wamejaza miuli, watu wenzenu huku wamejaza miviza, eh? Mipasipoti imejaa miviza, eh? Yaani nyinyi mnahangaika kupambana na watu, oh, sijui yani mipasipoti yani paka kichefuchefu. Pasipoti ipo full saizi, nina kitu kipya Bikira Maria huyo, eh? Sasa wewe ndugu yangu, wenzenu wanahangaika saizi kutafuta maokoto, wewe unahangaika kukomenti upuzi na matusi na takataka hapo ulipo hujielewi. Yaani wenzenu wanahangaika na maokoto, wewe unahangaika na mimi, utaniweza wapi, eh? Mi ndo mganga wa taifa international, mganga ambaye nimejaza passport ndani ya muda mfupi na hapa ipo. Sasa anatokea mpuzi, oh, Canada tumezuia tu. Jamani, mimi sio hivyo. Halafu mimi ni mtu mmoja mzuri sana. Mimi sipendagi maovu, lakini kwenye ukweli huwaga ninasimama. Oh, kwa nini umeenda kwenye tukio haraka haraka? Nimeenda kwenye tukio, eh? Nimeenda kushuhudia, kwa sababu yule mtu matendo yake sio mazuri. Narudia tena kwa ulimi wangu, nawaambieni nyinyi, yule mtu jamani, matendo yake sio mazuri. Msituamini au msiamini kwa sababu mmemwona kwenye mtandao, na ninajua ana grupu kubwa sana la kutushambulia, lakini mimi siogopi kutukanwa, siogopi chochote, imradi mimi naogopa mtu aliyenipa hizi. Yaani ungelikuwa unanipunguzia haya maokoto ningeogopa, lakini kikomenti chako tu iko cha matusi ambacho hakina maana yoyote kwangu, ukitoka hapo unaenda kulala na njaa, wala hakiniumizi, I don't care. Naenda Canada, naenda Marekani, sawa, Mei sijui Mei sijui Mai 7 naruka, naenda zangu Canada, Toronto, naenda kufanya shughuli zangu. Msiseme nimekimbia. Kama mna polisi wenu, kama mna mgambo wenu, kama mna chochote, mna ushahidi wenu, naomba mje mapema ndugu zangu, ili mmalize dukuduku zenu, muache jeshi la polisi liwanyoshie maelezo, ili mubaki midomo wazi. Ha, kumbe tu umzania ndiye, kumbe sie. Muko hapa. Mimi ni mtu mzima, najielewa. Siwezi kumchukia mtu bila sababu hata siku moja. Siwezi kumchukia mtu hata siku moja. Sina njaa hiyo. Sina njaa hiyo. Tiketi yangu ya ndege ndo sawa sawa, sijui na mtaji wa mtu gani sijui. Mimi ndege napanda dola 3,000, dola 2,000. Unaijua dola 3,000, dola 2,000? Bado hujalala. Hoteli kwa day unalipa dola 150, dola 200. Piga hesabu mara mwezi, piga hesabu mara miezi mitatu. Alafu siendi kule kutafuta wateja, naenda kupumzika, naenda kidogo na mambo yangu nyeti. Mimi ni kiongozi wa chama, kiongozi wa chama na nini na serikali. Sawa. Sasa kama wewe unijui vizuri, utapiga kelele na mimi, utaumiza kichwa chako, afu mimi I don't care, mimi sijali. Maneno mimi sijali kwa kuwa moyo wangu uko safi. Ndio maana kila siku mna comment, yaani mtajipanga, mtajipanga, mtajipanga hata mwe 800. Mimi najiamini na kazi yangu. Nimefanya mambo makubwa sana katika hili taifa. Nimeokoa watu wengi sana katika hili taifa. Kwa hiyo wakati mwingine wa Tanzania muelimike. Acheni kupelekwa pelekwa, yaani mnafuata kama upepo. Yaani huku mkiambiwa hili mnahamia huku, huku mkiambiwa hili mnahamia huku. Akili za kuambiwa changanyeni na za kwenu. Huyo mtu mwenyewe anayeongea mnasikia sauti tu, mnamjua yule anayeongea ni nani? Huyo anayeongea nyewe mnamjua? Eh? Mwambieni aweke sura basi huyo anayeongea. Mbona anajificha? Kweni makini. Yangu ndio hayo. Ukinichukia nichukie. Mimi ndo mganga wa taifa na hapa ipo. Ameniambia nakamatwa kesho, Nakamata kesho kutwa. Mimi bado nipo hapa nasubiria nikamatwe. Sawa. Wapiga kelele. Wenzako sisi tunabunya tu. Dungu lipo hapa. Sawa. Nimemaliza kwa elini.